Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo wetu unaoendelea wa siku 40 na leo ni siku ya 13. Lakini tutaenda kumsikia Bwana anasema nini kwa ajili ya mfungo wetu wa leo. Lakini tunamshukuru pia Mungu kwa ajili ya siku ya leo Ijumaa. Kama ilivyo kawaida yetu huenda mbele za Bwana kwa moyo wa shukrani, tukimshukuru kwa ajili ya wiki nzima vile ambavyo ametuonekania. Kwa hiyo ni ibada kubwa sana kwa ajili ya shukrani kwa Bwana, na hivyo tunautengeneza mwenendo wetu wa siku zinazofuata. Na nataka tuende mbele za Bwana kusikia kile kitu ambacho Mungu anataka kusema nasi kwa ajili ya mfungo wetu wa siku ya 13. Maandiko yanaeleza katika kile kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 23, anasema akawaambia, ninyi ni wa chini, mimi ni wa juu. Ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Tunaenda kumwomba Bwana atupe neema ya kuishi kama mbingu zinavyotaka tuishi, au tunaenda kumwomba Bwana atusaidie kuishi katika mfumo wa mbinguni. Sasa unaweza ukanielewa kwa namna hii. Yesu alikuwa akisisitiza sana ya kwamba yeye amekuja duniani, lakini yeye si wa mfumo wa dunia hii. Na ndio maana kuna nyakati alikuwa akipingana na mawazo ya Mafarisayo, ambapo Mafarisayo walikuwa wakimchukulia Yesu katika mfumo wa dunia hii. Na kuna nyakati ambazo anajaribu kujitambulisha kwenye mfumo wa mbingu, Mafarisayo hawamuelewi. Bali kuna nyakati akapigwa na mawe. Ukisoma katika kitabu hiki cha Yohana unakuta kuna mahali anajitambulisha, anaambia sikia, mimi nimekuja, mimi sio mfumo wa dunia hii. Mnaponiona mimi nipo kwenye mfumo wa mbingu, na ndio maana mkiniona mimi mmemwona Baba. Hapo Mafarisayo wanachukia, wanang'ata meno, wanasema hivi, huu ni nani anayetuletea mawazo ambayo hayapo? Yaani wewe tukikuona wewe mtoto wa Yusufu uliyezaliwa na Mariamu, tukikuona wewe eti tumuone Mungu, eti ukisema wewe eti tumuone Baba amesema eti wewe umetumwa na Mungu. Nini hiyo nataka kuongea? Angalia, hawa watu wanamuona Yesu katika mfumo wa dunia, wanajua alizaliwa na Mariamu, wanajua kwamba ni mtoto wa Yusufu seremala, wanajua kalikuwa kakao kakijana, kalitumwa hapa na pale, leta nyundo, leta msumari, fanya hivi, anakosea, naambia wewe usikosee, unafanya hivi, yani kama mtoto mdogo. Lakini wanasema huyu ni mtoto tunamjua bwana, ni katoto ka Yusufu haka. Yesu anasema kwa mfumo wa kibinadamu mko sahihi, lakini kwa mfumo wa mbingu mimi si wa ulimwengu huu. Ninyi ni wa chini na mifumo yenu ni ya chini, mawazo yenu ni ya chini, kwa maana ya kile mnachokiona ndicho mnachokiwaza, lakini mimi si wa ulimwengu huu. Mimi si wa mfumo huu. Ninachokiwaza, ninachokiongea, ninachokitafakari sio cha mfumo huu. Na ndio maana alikuwa na uwezo wa kujua mawazo ya Mafarisayo waliokuwa wakimuwazia, akawa anajibu sawa sawa na mawazo yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye si wa mfumo huu. Nataka nikuambie mpendwa, siku ya leo, prayer point ya leo iko kiroho sana kwa mtu atakayeweza kunielewa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiishi kwenye mfumo wa dunia hii, unaishi kwenye hofu, wasiwasi, mashaka. Unaishi kwenye mfumo wa dunia hii ambao ndani yake kuna pressure ya kila aina, kwa sababu ndani yake hakuna imani. Unaangalia kile kinachoonekana ndicho unachorespondi kwenye hicho. Lakini mbingu, ukitaka kuishi sawasawa na mfumo wa mbingu, nini maana yake? Unaishi sawasawa na ahadi za Bwana, unaishi sawasawa na imani iliyo ndani yako juu ya Kristo, unatembea rohoni, unaenenda katika roho, kwa sababu mfumo wako, system yako si ya dunia hii. Na ndio maana nilikuwa najaribu kumweleza mtu fulani, alafu nilivyoona yuko nje ya system ya dunia ya mbingu, nikaamua kuachana naye kwa sababu niliona hatutaelewana. Na ananieleza kwa habari ya mazoezi, lakini sababu za kufanya mazoezi zimejaa hofu, lakini pia sababu ya kwenda kufanya mazoezi inaonyesha kwamba akifanya mazoezi ndio atakuwa salama. Lakini mfumo wa dunia hii ndivyo unavyosema. Lakini usalama wetu sisi Haupo kwenye mifumo ya dunia hii, japo sijasema usifanye mazoezi, lakini nataka nikupeleke kwenye mfumo wa mbingu ambao leo ndio tunaomba. Kwa sababu gani? Ukiwaza kama dunia inavyowaza, utaishi kama mfumo wa dunia hii. Utaanza kupata amani kweli ukikimbia kilomita 100, unajua yani hapa sasa afya yangu safi kabisa, yani hapa safi. Kama kuna bibi moja nimetumiwa clip moja siku moja na ndugu yangu, akaniambia cheki huyu bibi anachokishuhudia. Anasema namshukuru Mungu nimefika miaka 100 sasa naenda si miaka 100 na ngapi. Mtoto mmoja anamuuliza, kwani wewe, kwa nini unadhani kwa nini una miaka yote hii? Akaanza kusema cha kwanza lazima kilichonisaidia kufika miaka yote hii ni furaha. Ni mtu wa kutafuta furaha. Lakini cha pili ni mtu wa kufanya mazoezi. Cha tatu ratiba yangu na daktari ilikuwa nzuri. Yaani ameeleza vitu vyote hapo hakuna Mungu. Halafu anataka kushawishi dunia ya kwamba miaka yake 100 plus imetokana na mfumo wa dunia hii. Sikia nikwambie, kama unaamua kutembea kwenye mfumo wa dunia hii, pointi hizo zinaweza zikawa na mashiko sana. Lakini wa rohoni tunajua wapo waliofanya mazoezi, wapo waliokaa kwenye mfumo wa dunia hii, walikunywa maji mengi, wakafanya vyote vinavyoongelewa na watu hapa duniani, lakini wakafa. Kwa sababu gani? Tunaishi kwa neema. Ulinzi wetu, salama yetu iko ndani ya Kristo. Uzima wetu umefichwa ndani ya Kristo, na uponyaji wetu uko ndani ya Kristo. Miaka mingi ipo kwenye kumtumikia Bwana. Maandiko yanaeleza mtumikie Bwana, halafu utaona jinsi miaka itakapoongezeka, utakaa katika nchi ya walio hai kwa miaka mitimilifu. Kwa hiyo tunaona mbingu zinaeleza siri ya miaka mingi, dunia nayo inaeleza siri ya kuwa na miaka mingi. Kwa ni issue ya wewe sasa kujua ukae kwenye mfumo gani. Na ndio maana watu wengi unakuta kanisani wanaenda Jumapili, Jumatatu wanarudi kwenye mfumo wa dunia hii. Unakuta Jumamosi anaanza kukaa kujituni kwenda kanisani, Jumapili anakuwa kwenye mfumo wa mbingu, analisikia neno kwa moyo wa kupenda, analisikia neno kwa changamko. Akiondoka hapo anarudishwa kwenye system ya dunia hii. Anasema mimi ili nipate kazi ni lazima niwe najuana na watu wakubwa serikalini, niwe najuana na watu wakubwa wenye makampuni makubwa, nikijuana nao ndio rahisi kupata kazi. Lakini wenye system za dunia wanasema hivi, wenye system za mbingu tunasema mahali ambapo nitakanyaga nyayo za miguu yangu, Bwana amenipa mahali hapo. Nitakapoenda kuomba kazi kwa kibali cha Bwana, haijalishi nina qualification gani, lakini neema ya Bwana ikiwa juu yangu, Bwana atanibariki kama alivyombariki Yusufu kwenye nyumba ya Potifa, kama alivyombariki Yusufu akiwa gerezani, kama alivyombariki Yusufu alivyokuwa kwenye nyumba ya mfalme Farao. Kwa unaona kabisa ya kwamba dunia hii ina system yake, mbingu nazo zina system yake. Wewe umechagua system ipi? Leo kwa wale ambao tumechagua system ya mbingu, tunamsihi Bwana atupe neema ya kutembea kwenye mifumo yake, ya kutembea kwenye system ya mbingu ili tuweze kubarikiwa. Na ukishatembea kwenye system ya mbingu unaanza kuona baraka. Kwa mfano, system ya mbingu inasema umebarikiwa mkono unaotoa kuliko unaopokea. Nini maana yake? Unapotoa unaendelea kubarikiwa. Lakini system ya dunia inasema ili ubarikiwe lazima uwe na kibubu, weka hela hifadhi humo. Ili ubarikiwe lazima usitumie, wewe usitoe sana, weka kidogo, toa. Ndio system ya dunia hii ambayo ukiisikiliza kama wewe ni wa dunia hii utaona vina mashiko sana, lakini kama wewe si wa dunia hii unajua siri zako za kubarikiwa ziko wapi, unajua mafanikio yako yamejificha wapi. Kwa hiyo lazima tumuombe Bwana atusaidie kuweza kuishi kwenye system ya dunia na ya mbinguni, tuachane na system ya dunia hii. Nini maana yake? Mtu mwingine anaweza akawa anaikiri system ya mbinguni, lakini adha ikimkuta anasahau system ya mbinguni, anarudi kwenye system ya ulimwengu huu. Unakuta mtu anabaki kuwa na hofu nyingi sana, yani hata kula hichi hapa, ukila hiki hapa, wanasema ukila hiki napata shida, hiki, yani unajikuta hali kila kitu. Yani kwa sababu gani? System imemwambia kwamba ukila hiki ukila, lakini mbingu zinasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana.
Lakini maandiko yanaeleza pia, system ya mbingu inasema mtakula vya kufisha nanyi hamtadhurika kamwe, kwa sababu yeye ndio Mungu atuponyaye. Kwa sababu gani? Tunachokula haijalishi kina madhara gani, lakini Bwana hutuponya. Kwa sababu kama Mungu asingekuwa upande wetu, tunakula vingapi vyenye sumu ambavyo hatujui kama vina sumu, tunakula vingapi vibaya ambavyo hatujui kama ni vibaya, lakini Bwana anatupa neema. Kwa hiyo sijasema uende ukanunue sumu dukani unywe. Ninakuambia kwa habari ya kula vitu vya kufisha na havitatudhuru kamwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu tupo chini ya ulinzi wa Mungu. Nataka unielewe vizuri sana. System ya mbingu ina utaratibu wake, na kauli zake, na lugha zake, ina mienendo yake, na ndio maana anasema enendeni katika roho, kamwe hamtapata shida kuzishinda tamaa za mwili. Anasema katika system za mbinguni inaeleza ya kwamba mwenye haki ataishi kwa imani, kwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya vitu ambavyo havijaonekana bado. Lakini system ya dunia nayo ina namna, ina maelekezo yake ya kutazama vitu, ina maelekezo yake ya matarajio. Yaani mtu anaanza kutarajiwa kubarikiwa pale ambapo amepata kazi. Mtu anaanza kutarajia kubarikiwa pale ambapo biashara imeanza kuonekana inashamiri. Yaani kabla ya hapo haoni kama kuna jambo jipya linaweza likatokea. Lakini mtu wa rohoni, kabla ya kazi anaona baraka, kabla ya biashara kustawi anaona yeye kustawishwa kama mtende na kuwa kama mwelezo wa Lebanon. Nini maana yake? Kwa sababu system ya mbingu ina taratibu yake, ambapo tunamsihi Roho wa Bwana atuwezeshe. Tukiweza kutembea kwenye system ya mbingu, tutatembea kwenye baraka. Mungu wangu akubariki sana. Ni matumaini ya kwamba umenielewa vizuri. Lakini pia tunaenda mbele za Bwana kwa shukrani, kwa sababu tumekuwa tukihubiriana sana kwa habari ya neno la shukrani, vile ambavyo huleta ongezeko. Neno la shukrani vile ambavyo linatutengenezea mwenendo mzuri wa baadaye. Neno la shukrani linavyoweza kufufua vilivyokufa ndani yetu. Kwa tutaenda mbele za Bwana kwa shukrani, na prayer point yetu ya leo ya mfungo, vyote kwa pamoja tutaenda navyo siku ya leo. Tuende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa vile ambavyo umezifunua siri za ufalme. Mungu liye hai, asante kwa vile ambavyo we Yesu ulisimamia kuwashawishi watu kwa neno lako ya kwamba wewe si wa system hii, wewe si wa ulimwengu huu, wewe ni wa juu, lakini sisi ambao tupo kwenye ulimwengu huu tunapaswa kutembea katika system ya juu, ingawaje tunaishi katika ulimwengu huu. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako katika jina la Yesu. Tuliopo katika ulimwengu, tupe neema ya kutembea katika mifumo yako, e Bwana. Tuone uaminifu wako Mungu aliye hai. Tutembee kwenye kusudi lako, tembee kwenye imani, tuenende katika roho, tuenende katika kukuamini wewe, kwa maana ya kwamba ingawaje miili yetu inaishi na roho zetu zipo katika dunia hii, lakini mfumo wetu ni wa mbingu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Baba, ninaomba neema hiyo ituwezeshe kila moja moja kuweza kutembea katika mifumo ya mbingu, tembea katika imani, kutembea katika mawazo yanayobeba uwepo wako, kutembea katika nguvu na ratiba zinazobeba uwepo wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, tuwezeshe mwaka 2023 tutembee katika mfumo wako, tutembee katika system yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante hata kwa ajili ya siku ya leo, siku ya Ijumaa, tunapokuja mbele ya uso wako kwa moyo wa shukrani. Wiki nzima umekuwa mwema na mwaminifu kwetu, tunalibariki na kuliinua jina lako. Tunasema asante kwa vile ulivyotubariki, umetufanyia mambo makuu. Jina lako libarikiwe, umetutendea miujiza. Neno lako limekuwa taa ya miguu yetu na mwangaza wa njia yetu mwa wiki nzima. Tunakushukuru kwa wema na uaminifu wako Baba, asante kwa maana hata sasa wewe ni Ebeneza. Tunalibariki na kuliinua jina lako, maana hakika si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yako Mtakatifu hatumeweza kutuongoza kwa wiki nzima. Pokea sifa, heshima na utukufu. Pokea sadaka za mikono yetu tuliyozishikilia. Pokea sadaka hizo ukazitakabali na zifanyike kwa manukato katika kiti chako cha enzi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi wewe ambaye uko kwenye mfungo na wewe ambaye haupo kwenye mfungo kwa sababu ambazo ziko nje ya uwezo wako, basi kwa pamoja tukasimamie prayer point hizi.
Na unaweza ukashika sadaka yako pale ambapo ungetamani kwenda katika maombi haya kwa sadaka inayopiga kelele, basi unaweza ukaachilia sadaka yako, lakini pia utashika sadaka yako ya shukrani kwa ajili ya wiki nzima. Basi utaziachilia sadaka zako hizi kwenye namba ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0 au 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.